Alhanisa, hivi wewe Simba
Mimi mwenzio timu yote naofunga, lakini hasa naipendelea Simba.
unaipenda Simba?
Kwa sababu Simba ndio BORN Town. Tunazaliwa ile mitaa ya Kariakoo kule, tunaona Simba Sports Club, watoto wa Msimbazi.
Ndio.
Lakini huku nani Yanga ilikuwa zamani mtu kimpeleka mzungu anakwambia unaenda kumkaba. Downtown ilikuwa kule mitaa Lumumba, Mchikichi. Habari ndio hiyo.
Ulikuwa ukipeleka Jangwani anaona anakaa.
Anaona kona akikatiza ile Msimbazi, anaona kama anaenda kukabwa kule.
Usiniambie.
Nakueleza habari
Ilikuwa balaa.
sana, kwa sababu habari zilikuwa huku mitaa Amani, mtaa Udoe, mtaa Narung'ombe, Mchikichi, Tandalmuti, Pemba,
Alhanisa, ulikuwa unakaa mtaa gani vile?
Kariakoo na Ukami, nyumba namba 61.
Ah, mtaa Kariakoo na ukaa.
Sisahau hivi.
Ndio ulipokuwa unakaa.
Yeah.
Mshauza lakini.
Sisi tulipanga, lakini tukawa kwa sababu tumezaliwa wote, ikawa kama ya kwetu sisi, watu wote walikuwa wanajua yetu. Tunajua zamani mapenzi yalikuwa mengi.
Ndiyo. Unakaa kwenye nyumba mpaka.
Yaani mpaka hiyo nyumba ilikuwa ya marehemu Mama Sigimbi.
Ah. Lakini pashauzwa saizi.
Zamani, zamani sana.
Pana gorofa saizi.
Gorofa ndo linataka kuanza, imezungushwa mabati tu.
Ah. Balaa.
Ile lift ile mimi nimejifunza ustawi wa jamii. Unampa mlinzi Makonde sigara nyota pakti, wewe unachezea nani?
Lift.
Ndio maana siogopi lift hata mara moja.
Unapanda mpaka juu.
Maana mwingine umpandishi yule anakuwa mkanga sumu. Sijui itakwama kufa, unaogopa kufa, unajua saa ngapi au na lini?
Hapo sasa. Kwa hiyo ulikuwa unapanda lift Kariakoo wapi?
Kariakoo hapo street ustawi wa jamii nakwambia.
Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo unapanda mpaka juu.
Napanda narudi, napanda narudi. Ushampa nani Makonde pakti ya sigara nyota?
Wewe unachezea tu.
Nachezea tu.
Kipindi hicho bado msichana mdogo.
Sana tu. Niko darasa la 4 sijui.
Usiniambie.
Mnazi mmoja.
Ulikuwa usikia Alhanisa.
Tena nilikuwa sisikii mpira miguu nilikuwa nacheza. Sasa hivi ningekuwa naona sasa hizi niko Sweden au Marekani.
Haki ya Mungu.
Wallahi billahi.
Sasa umeacha.
Sasa na kulikuwa kuna mfadhili nani? Kulikuwa kuna nani?
Ah. Lakini kwa kipindi hey, mama.
Mimi nilikuwa center half. Bila mimi mpira uchezeki. Kule Mnazi Mmoja kunaitwa Wimbo. Mwenye mzaliwa BORN Town, Boni Yaia, ukimwambia Wimbo anajua.
Shule ilikuwa inaitwa Imbo.
Shule ya Mnazi Mmoja kuna sehemu inaitwa Wimbo, watu wanacheza vitonesi.
Ah, oh. Ah. Ndio ulipokuwa unacheza mpira wa miguu.
Yeah.
Striker mwenyewe.
Sana tu. Center half.
Center half.
Kama vile nani ujue? Kama vile Chama anafunga magoli au huyo Mayele.
Ah. Ndio ulikuwa wewe. Kwa nini ulikuwa unafunga wakati huo?
Sasa nishakuwa center half ndio nakimbiza kwenye goli kule.
Usiniambie.
Tena. Habari ndio hiyo.
Alhanisa ilikuwa balaa hivyo Alhanisa, watu wanakuchukulia poa, lakini wewe mtoto wa mjini sana.
Sikiliza. Tena mimi wala sitaki wanichukue najua sana, wataona kwa vitendo na mwaka ndo huu.
Umeona? Lazima uuzi watu. Lazima watu wachukie kwamba.
Nakwambiaje? Hiyo gari nitakayoendesha mie nitaandika nyuma. Najua mnaua, lakini is up to you.
Lazima uendeshe gari.
Kama kufa na mwanadamu shazunguka sana bwana.
Ushachoka kutembea na miguu.
Hata ile inna huwa masabirina, basi subira ndo sasa hivi hiyo.
Umeona?
Nishasubiri sana.
Kuona mpango wa kuendesha gari yako.
Hiyo ndo kama kufa na mwanadamu.
Ulisema akili sifi mpaka niudhi watu.
Sio kuwauzi, alafu kuwahabarisha kwamba niko mstari gani. Maana dharau imekuwa nyingi sana. Alafu mimi sina habari ya kutatalila.
Watu wanakuchukulia poa.
Lakini mimi pesa nimekula tangu hivi. Tangu darasa la kwanza navaa nguo sita kama mtoto wa Kiarabu.
Usiniambie.
Gofa nimekaa sivyo, Kariakoo hakuna gofa, kuna Bamji Somji. Yale magofa Kihindi ya zamani.
Yanaitwa
Bamji Somji.
wewe ndio ulikuwa unakaa.
Ranji Rakesh, ndio nilikuwa naitwa. Hayo ndio yako Kariakoo.
Usiniambie.
Au haya ya msajili.
Sasa mtu atakueleza nini Alhanisa?
Anaeleza nini? Na ndio maana sitaki kuongea. Na bakia kuangalia tu.
Unawaangalia, wanaojishaua.
Sasa anayenijua mimi ndio baadaye anahabarishwa na mtu mwingine. Inakuwa wapi ya laitano sheka chuki.
Unaambia ya light and tunturaba.
Kontontoraba.
Wanakuchukulia poa, watu wajifanye sijui nini
Tena wanachukulia haswa. Alafu kwanza hakuna mtu atakayezikwa na gari wala nyumba.
kabisa.
Inatakiwa amali. Amali ndio kama hii iliyokubalika. Mimi nilochukiwa na wachache tu, lakini sio mbarazi.
Kabisa. Umeona?
Kwamba nataka kufunga Ramadhani.
Wakusamee.
Nilomkweza ninayemuuzi nitamsalimia mie.
Labda anyamaze yeye, mimi nitakuwa nishajivua.
Kabisa. Watakoma wenye wanaokuchukia nani?
Watajibeba bwana.
Watakuweza wapi kwanza?
Kwanza hakuna alokamilika, Mungu tu.
Kabisa.
Sasa nishasema hivyo kwamba kama nilimkosea mtu, kama mtu anipendi basi anipende hivyo hivyo mpaka Ramadhani ishe.
Umeona eh?
Au unasemaje?
Kwa hiyo Ramadhani ikiisha nani bifu linaendelea?
Mimi aliendelee sasa kwa wewe, labda naona mimi naonekana na mpango wa kwenda Maka.
Ah, una mpango na mama?
Wewe tulia tu kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Hapana. Kweli.
Sisemi mwaka gani, lakini hiyo ni njia moja ninayo.
We.
Wallahi billahi.
Inshallah Mwenyezi Mungu alete heri.
Watake wasitake.
Mwenyezi Mungu asaidie.